Habari ndugu zangu wa Tanzania. Leo sina maneno mengi, nataka tu niwaambie kwa ufupi. Jamani, serikali haizai watoto. Do you hear me? Serikali haizai watoto. Dini haizai watoto. Sasa wewe mzazi mlezi, endelea kutosimamia majukumu yako kama mzazi, kutosimama kwenye wajibu wako wa kulea, kufuatilia mienendo ya watoto wako ama mtoto wako, ukiendelea kuilaumu serikali. Serikali haijawahi kuzaa na haizai. Do you hear me? Hebu ngoja nikae. Yesu wangu. Namaanisha hali ni mbaya. Wazazi, walezi wote rudini kwenye mstari. Huu sio muda wa kuanza kulalamikia serikali, sio muda wa kuanza kutupiana lawama, kunyoosheana vidole. Oh, mchungaji hajatuambia, oh, shehe hajatuambia. Jamani, rudini kwenye majukumu yenu, kulea watoto, kufuatilia mienendo ya watoto. Hali ni mbaya, ni kama vile kuna pepo kwenye ulimwengu wa roho limemwagwa kwenye ardhi ya Tanzania, linatafuta watoto, linawinda watoto. Ulawiti wa watoto umezidi. Hivi nyie, maana ya ulawiti usiuchukulie simple. Ulawiti ndo ushoga wenyewe, spirit ya ushoga. Kuna tofauti kati ya ulawiti na ufiraji. Ukisoma kwenye Biblia ya Wakorintho wa kwanza 6:9, Biblia imeandika walawiti na wafiraji hawataurithi ufalme wa Mungu. Maana ya wafiraji ndo hao mashoga na mabasha wanafanya vitu kwa kupenda, kwa kumkosea Mungu, kwa kufuru. Ila ulawiti ni mtu ambaye anamuingilia mtu ama anambaka mtu kinyume na maumbile. Au ndo walawiti, au ndio walawiti. Wakati serikali iko bize na mamlaka ziko bize kuhakikisha zinafuatilia watu wanaoleta uharibifu, I don't know, mataasisi au whatever. Jamani wazazi, rudini kwenye mstari na nyinyi muwe bize, mfuatilie watoto wenu. Mkuu wa mkoa hawezi kuja nyumbani kwako akagonga hodi akakwambia jamani, naomba nimkague mtoto wako kama bado pako salama. Mchungaji hawezi kuja nyumbani kwako akakwambia naomba niangalie watoto wako umo ndani vipi, yaliyomo yamo. Ni wewe ndo unapaswa kusimama. Jamani, hali ni mbaya, tunaongea tunachoka, hali ni mbaya. Rudini kwenye mstari, fuatilieni watoto wenu. Wengine watoto wenu mmewaweka boarding, hata muendi kuwatembelea. Yaani ukishamweka Januari mpaka tena hata likizo ile ya mwezi wa tatu hutaki arudi nyumbani, ile likizo ya Pasaka, mpaka mwezi wa sita saa hizi ndo watu mnakutana na watoto wenu, na penyewe mko busy na kazi. Hebu jijengeni basi, kila mwisho wa mwezi mwe mnaenda mna visit kwenye shule hizo boarding schools, kazungumzeni nao. Oh my God, waosheni watoto wenu. Watoto wanalawitiwa ovyo miaka 3, 5, 6, 7, 8. Mungu wangu, watoto jamani wa Tanzania, hivi mnanielewa? Rudini kwenye mstari, huu sio muda wa kuanza kutupiana lawama. Kama mtaani mna uwezo wa kuweka ulinzi shirikishi, mnachangishana nyumba kwa nyumba, mnalipa sijui wale migambo sijui ni nini, ili kuweka usalama kwa mtaa, basi anzisheni ulinzi shirikishi hata mtaani wa kimalezi. Mkiona li mtu alieleweki, ni lishoga, ni lisagaji, yani li mtu linataka kuharibu maadili ya watoto, shirikianeni jamani mtaani, fukuzeni. Hebu to imagine after 10 years, after 5 years tutakuwa na watoto wa aina gani? Basi wakati tuko tunaendelea kupambana kutoa elimu, hata hawa wakubwa ambao watu wakubwa hawa miaka mingapi 20 na kitu na kuendelea, ambao wameharibika, kuwaombea, kuwapa neno la Mungu, kuwashauri na nini na nini ili warudi kwenye mstari. Basi turudi huku tuwakumbatie watoto. Watoto jamani, siku hizi wapo na mabasha wa vitoto. Tunazo taarifa jamani, tumeshaleta mpaka kwenye public, tuna ushahidi, tumesha expose namna ambavyo watoto wengine boarding kule wanawalawiti watoto wenzao, maanake wamelawitiwa mpaka wananyoa wamekuwa mabasha tayari. Huu sio muda wa kusubiri eti mtoto wako mpaka afikie ule umri wa kubalee ndo uanze kuzungumza naye, kumueleza. Anza kumfundisha misingi ya neno la Mungu, anza kuzungumza naye. Tuliona Mama Gwajima na walimu wengine na maaskari wengine waadilifu walitunga mpaka wimbo "Don't Touch hapa kwangu, don't touch". Wanaimba nyimbo za design hiyo. Fundisheni watoto wenu jamani, fundisheni watoto wenu, hali ni mbaya, waelezeni ukweli. Mtoto anakaa anakuwa anajua umri wa kujifunza mtoto, I mean, umri mtoto wa kupokea mapokeo na kuanza kujifunza vitu ni huo, chini ya miaka 10. Anzeni kuongea nao, hali ni mbaya. Haiwezekani sisi tukawa tunaongea hivi kila siku, tunazunguka huku kule kule, eti kuwaambia then amtake action. Kuna muda utafika na sisi tutachoka kama mtakuwa.